Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo DIAMOND ameamua kuizungumza kuhusiana na msanii wake MBOSSO. DIAMOND bwana amedondoka pande za Dodoma kule Dodoma, na sababu ya kwenda Dodoma ni kuhusiana na hii birthday. Wanasema kwamba haya ni maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, kwamba Chama cha Mapinduzi kimefikisha miaka 48 kuwa katika coexist yani hapa Tanzania. Kwa hivyo basi ilikuwa ni maadhimisho ya hiyo miaka 48, na kama kawaida, kama unavyoelewa kwamba katika shughuli hiyo ya Chama cha Mapinduzi huko Dodoma, ambapo ndipo makao makuu ya serikali, basi moja kwa moja mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais huyu ndiye alikuwa mgeni rasmi, lakini pia kulikuwa na wasanii kadhaa ambao walipata nafasi ya kwenda kuperform akiwemo DIAMOND na wasanii wengine wengi. Sasa baada ya DIAMOND kudondoka kule Dodoma bwana, moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza DIAMOND ni kuhusiana na situation hiyo ya DIAMOND kule bwana Dodoma. Amezungumza kuhusiana na issue ya MBOSSO moja kwa moja on the spot. DIAMOND amehojiwa swali kuhusiana na swala au sakata la MBOSSO, kwa sababu hili sakata la MBOSSO bwana, kwa mara ya kwanza kabisa mtu ambaye alizungumzia huko mitandaoni alikuwa ni Baba Levo. Baba Levo ndiye aliyezungumzia hii issue huko mtandaoni kwa mara ya kwanza, akiwa anasema kwamba MBOSSO ameondoka WCB na hajalipishwa hata shilingi tokea alivyoondoka, yani kutokea alivyotaka kuondoka. DIAMOND ameamua amwachie tu MBOSSO atoke katika record label hiyo bila kulipa hata 50, kutokana na kwamba ni kijana ambaye ameonyesha nidhamu kubwa sana kwa DIAMOND. Umeona, Baba Levo alitoboa hiyo siri waziwazi. Sasa baada ya hapo ni kwamba jana DIAMOND akaweka ujumbe ambao ule ujumbe ulikuwa ni kama vile DIAMOND bwana kama anamfokea Baba Levo kwa kile ambacho alichokuwa amekizungumza. Umeona, yani kwamba ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba DIAMOND hakupendezwa na Baba Levo kutoboa hiyo siri mapema kabisa kabla record label yenyewe haijalizungumzia hilo swala. DIAMOND aliandika kwamba tumekuwa na mazungumzo mazuri na MBOSSO namna ya kuanza rasmi kujisimamia kazi zake yeye mwenyewe na tumeisha kamilisha jambo letu vizuri sana. Tafadhali story yoyote ile inayozungumzwa kuhusiana na jambo hili la MBOSSO naomba zipuuzwe mpaka mimi binafsi na MBOSSO tutakapotoa tamko rasmi. Kwa sasa kule Dodoma waandishi wa habari walivyomuona tu DIAMOND akaona okay, hii ndio fursa sasa ya kupata ule ukweli kuhusiana na kitu ambacho yeye alichokisema DIAMOND kwamba atatoa tamko rasmi. So moja kwa moja DIAMOND bwana akabananishwa na kuhojiwa maswali kuhusiana na hiyo situation ya MBOSSO, ambapo ikabidi aijibu, na DIAMOND bwana hajakwepesha kwepesha, hajaficha ficha, amenyoosha maelezo kama yalivyo. Amesema kwamba sijamdai MBOSSO. Ameanza kwa kuzungumza hivyo kwamba sijamdai MBOSSO hata shilingi 10. Habari kamili inasema kwamba mkurugenzi na mwanzilishi wa music label ya Wasafi Nasibu Abdul au DIAMOND Platnumz amethibitisha kwa waandishi wa habari kuwa msanii MBOSSO hayupo tena kwenye record label hiyo na kusisitiza kuwa hajamtoza msanii huyo hata shilingi 10 katika kuondoka kwake. Wiki mbili nyuma tuliongea na MBOSSO na aliomba aanze kujisimamia. Yani DIAMOND sasa alisikika akisema hivyo kwamba wiki mbili nyuma niliongea na MBOSSO, tuliongea na MBOSSO na akaomba aanze kujisimamia, nimpe baraka zote, na MBOSSO ni mdogo wangu, na sababu ya kumsaini MBOSSO katika record label yangu ya WCB ilikuwa ni kwamba nilikuwa nampenda. Mimi na MBOSSO hatujawahi kugombana. Nikamwambia kutokana na hilo basi, nikamwambia kwamba kwa jinsi ulivyoniheshimu na pia vile vile kwa kunipenda na tulivyopendana, siwezi kukutoza hata shilingi 10. Kwa hiyo basi sijamtoza hata shilingi 10. Nafikiri tumeisha kamilisha vitu vyake, ameanza kujisimamia rasmi yeye mwenyewe, na hata show aliyokuja nayo huku kuifanya amekuja rasmi kama show yake yeye mwenyewe za kujisimamia. Kwa hiyo it's official kwamba MBOSSO sasa hivi anajisimamia mwenyewe, hayuko tena chini ya record label ya WCB. Na kikubwa zaidi ni kwamba MBOSSO bwana ametoka pale WCB bila kulipa hata shilingi, tofauti kabisa na wasanii wengine. Ukiachana na Rich Mavoko ambaye ametoka kwa ngori na page zake za YouTube na platform nyingine wamezizuia, ni kwamba Harmonize na Rayvanny ambao wameondoka na platform zao ni kwamba amelipishwa pesa ndefu. Harmonize alilipishwa zaidi ya milioni 600, the same pia kwa upande wa Rayvanny.
Ambapo mwenyewe Rayvanny aliclaim kwamba amelipishwa takriban bilioni ya Kitanzania, yani bilioni 1.2, yani mara mbili ya ile pesa ambayo alilipa Harmonize kipindi kile ambacho Harmonize anataka kujitoa pale WCB, yani miaka kama 4 nyuma yake. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini pia Diamond hakuishia hapo, akaendelea akazungumza kwamba lazima tumuunge mkono, lazima tumsapoti na ataendelea kuwa familia ya Wasafi. Nitampigania na kumlinda sehemu ninayoweza kumlinda. Ninamshukuru kwa kutumia hekima, alikuja tayari kabisa kwa ajili ya kulipa. Nikamwambia siwezi kukutoza kwa heshima na mapenzi uliyoyaonyesha. MBOSSO kumtoza hela ni aibu. Angekuwepo mtu mwingine ambaye hajaheshimiana na mimi na ana hela, inabidi hiyo hela utoe, ila MBOSSO ni mdogo wangu, atakayemgusa amenigusa mimi na nimepambana naye. DIAMOND Platnumz alisikika akizungumza hivyo. So Diamond kwa kifupi ni kwamba amemwaga sifa nyingi sana kwa MBOSSO, kusema ule ukweli. Naona na hii inaonekana wazi kabisa kwamba ameyazungumza haya kutoka moyoni. Umeona, yani Diamond amezungumza haya kutoka moyoni kwamba jinsi gani ambavyo anavyomkubali MBOSSO na hajaona sababu kabisa ya kumlipisha fedha. Kwa hiyo amemwacha MBOSSO aende kiroho safi, bila kumwambia kwamba alipe hata shilingi 10. Kwa hiyo MBOSSO bwana yuko huru na show yake ya kwanza kabisa ni Dodoma, anajisimamia yeye mwenyewe. Kwa hiyo pesa anayolipwa it means kwamba inaingia mfukoni kwake yeye mwenyewe bila makato yoyote yale kwenda huko WCB. Umeona bwana. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Sasa Chad Talent amekuja hapa ameweka maoni yake, maana unaelewa kabisa kwamba hii ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinasumbua sana akili za watu wengi. Sasa baada ya Baba Levo kuzungumza zungumza, sasa ni kwamba Diamond amekuja kuzungumza yeye rasmi akiwa kama CEO wa record label hiyo. Chad Talent anasema kwamba bwana Baba Levo na yeye pia ameshakuwa, inatakiwa atoke hapo akajitegemee. Ameandika hivyo. Cox Dawa Yao anasema kwamba okay, basi MBOSSO arudishe sabufa na mabeseni tuliomtunza siku anajiunga Wasafi. Kwa sababu bwana mwamba huyu hapa ameshasepa MBOSSO. Kwa sababu bwana alafu mkuje okay, haya. Kwa sababu bwana na Lava Lava naye pia atoke alafu arudi upya. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana walai haya mambo mimi yameniumiza, kijana angebaki hapo. Kwa mtu anasema bwana I'm not a fan of Diamond, ila kwa hili alilolifanya Mungu ambariki. Umeona, huyu anaitwa Lu 19_ ameandika hivyo kwamba yeye sio shabiki kabisa wa Diamond, lakini kwa hiki alichokifanya Diamond kumwacha MBOSSO atoke pale Wasafi kutokana na nidhamu yake asilipe hata 50, huyu bidada amemwombea Mungu ambariki Diamond. Yeah, of course, hamna mtu anaweza kaacha pesa. Hata kama ilitakiwa atozwe milioni 500, hata kama una pesa kiasi gani, watu wengi sana wangechukua hiyo milioni 500 dogo kama anataka kutoka. Lakini Diamond amesamehe. Imagine. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.